Tarehe 8 ya mwezi wa 8 miaka miwili iliyopita alizaliwa Dylan, mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa unafahamu kwenye siku hii kubwa ya kuzaliwa, hii ni siku muhimu sana kwa Dylan, lakini vile vile kwa wazazi wake pamoja na ndugu jamaa na marafiki ambao wako karibu na yeye, unajua hivyo, kwa sababu hii siku ni special sana. Tumeona bibi yake ameweza kuposti, alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kushare kupitia Instagram yake, Mama Hamisa Mobetto, ambapo kwanza yeye aliandika kwamba hii ni kabla ya tarehe 8 yenyewe kufika, akasema kwamba kesho Lehabi anatimiza miaka miwili. Alafu hapa kwenye post ameandika it's Dylan's Lion King second birthday. Umeona? Akaja akaweka post nyingine sasa baada ya tarehe 8 kufika, akasema kwamba Lehabi happy birthday my love. Akaja akaweka post ya tatu hapa ameandika, inamuonesha Dylan by the way akiwa amevaa nguo za Kimasai, yani kama Masai fulani hivi, afu yuko mbugani, unajua zile. By the way Masai wanasifika kwa kuinda simba. Sasa hapa akaandika kwamba Morani happy birthday Lehabi, alafu akamtag Dylan. Lakini mama yake naona vile vile, kwa sababu naamini ndo anayeendesha akaunti ya Dylan, ameweza kuposti kupitia akaunti ya Dylan mwenyewe na kuandika kwamba hapa ameweka hiyo picha ambayo mama mkwe bibi yake ameiposti, picha ambayo inamuonesha Dylan akiwa amevaa Kimasai, alafu akaandika tarehe 8 mwezi wa 8, a lion was born, a very happy birthday to me. Umeona? So ni siku fulani hivi kubwa sana kwa Dylan.
Ya, ni kweli na nimependa hii picha ambayo amevaa Kimasai. Ya, ni picha fulani hivi ya imekaa poa sana na inaashiria kwamba kweli ni siku muhimu kwa Dylan. Unajua inapokuja siku ya kuzaliwa kwa mtu yoyote tunasemaga na kwa ni furaha kwake, lakini pia kwa wazazi, hata kwa ndugu jamaa na marafiki. So tunaona kabisa ni siku kubwa kabisa kwa Dylan, ameongeza mwaka mwingine, na nadhani posti nyingi pengine kesho zitakuwa zikipostiwa mara kwa mara kuona watu wengi wakimuishi. Najua kuna mengi yataibuka, lakini cha msingi tu ni kumtakia sikukuu njema, lakini pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumweka salama huyu mtoto mpaka wakati huu, au sio bwana?
Sawa, sasa kuna posti ambayo by the way hii hata Romy Jones aliposti siku ya birthday ya Tiffah, alimwandikia kwamba Leo season. Nadhani hapa alikuwa anamaanisha kwamba Lion season, unajua zile. Yeah, lakini Dylan mwenyewe vile vile kwenye akaunti yake imekuja kupostiwa picha hiyo na caption zikaja kufanana, naye kaandika kile kile ambacho alikiandika Romy Jones. So ni kama unajua Tiffah na Dylan wanashare mwezi, unajua zile wote wamezaliwa mwezi wa 8. Wamepishana siku mbili tu, ni siku mbili. Umeona? So unaweza ukapata kwa sababu yule amezaliwa tarehe 6, huyu mwingine amezaliwa tarehe 8. So ni siku mbili wamepishana. Kwa hiyo wote wameweza kuzaliwa kwenye mwezi mmoja. So ni mwezi wa masimba, kwa sababu kuna simba wa kike na simba wa kiume. Of course ni kitu poa sana, na tunaona love ambao wanaoneshana huku social media ni kitu ambacho kina make sense. Kama ulivyosema, tutategemea mengi yatatokea. Diamond mwenyewe anaweza kumpost vile vile kwa sababu ni mtoto wake. Kama alivyofanya kwa Tiffah, tunaamini atafanya vile vile kwa Dylan. Unafahamu Dylan pengine imemtokea bahati mbaya kwa sababu baba yake ana perform Dodoma. I mean Dodoma yupo, si ndio anafanya show bwana. Yeah, kwa hiyo imeingiliana pengine na muda wa show, that's why amechelewa kupost. Hopefully anaweza kupost asubuhi au baada ya show.
Tena bora umesema kwamba bwana Chibu yupo na show, kwa hiyo unajua mtu kama yupo kwenye show busy nini, maana kuna wengi wangeibuka hapo, mbona Tiffah aliposti mapema kabisa kabla ya siku husika, lakini huyu imefika muda bado hajamposti. So Chris hapa ameweka sawa kabisa, bwana Chibu yupo kazini, unajua ya yupo kwenye show, so busy nini, na naamini akitulia chini akikaa atamposti.
Kwa sababu vitu kama hivi vinahitaji kidogo uandike caption nzito nzito, unajua zile.
Yeah.
So inabidi kidogo hata akili yako iwe imetulia, uwazi tena pressure unaenda kuperform na vitu vingine kama hivyo. Hatunasema tu inawezekana ikawa ni sababu moja hapo. Lakini wewe una mtazamo gani kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kumuisha happy birthday Dylan. Na sisi kutoka SS tunasema tu happy birthday, au sio bana? Subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.